Leo tuko na mkutano ambao ni public participation for project proposals for the financial year 2024. Kila miradi ambayo inapangwa kutekelezwa katika maeneo bunge, we are compelled by our constitution to have a meeting with our people, na leo tuko na mkutano na watu wa township, Musikoma, Khalaba na Tuti Marakaru, ambao ni wa kutupea miradi iliyo ambayo wanataka, ndio tukikaa kwa kamati ya National Government CDF tuweze kukaa na kuchuja miradi ambayo imetoka kwa wananchi. Mbeleni tulikuwa tunaweka miradi yoyote, lakini kulingana na katiba lazima tuite watu watupee proposal hizo hizo, na saa hii tuko hapa, kesho tutakuwa pande ile ingine, ndio tuweze kukaa kikao na zile ward zingine zimebaki. Ile kitu tunahamasisha watu wetu ni kwamba wakuje na their package projects so that they can be available for funding.
Na leo ni siku ambayo tumekuja mashinani kulingana na sheria ya CDF Act tuweze kuchukua maono na ama maoni ya watu ya miradi ambazo wanataka ama wanakusudia ziweze kutendekezwa katika miaka mbili, that is 2024-25 na 25-26, ambayo tunaenda kutekeleza kama Kanduyi constituency. Na tunafanya hivi kwa sababu kulingana na sheria wananchi ndio wana uamuzi wa miradi ambazo wanataka kutekeleza. Kwa hivyo wananchi wa Kanduyi tunashukuru kwa kutuletea proposals zenu na hizo proposal ambazo zinaenda kutengeneza miradi hata kulingana pia na strategic plan ambayo tulitengeneza. Kwa hivyo tunawashukuru sana kutuletea hizi proposal, na sisi tunaenda kuleta miradi na kuleta pesa mashinani zikaweze kuendeleza maendeleo katika constituency ya Kanduyi. Masomo ndio inachukua budget kubwa sana katika budget yetu, kwa sababu masomo ina vitengo viwili. Kuna vitengo ya development ya kujenga mashule classrooms, na pia kuna kitengo ya bursary na security. Kwa hivyo bursary kama mwaka uliopita tuliipatia 54 million kuweza kupeana kwa wanafunzi colleges, secondary schools na wanafunzi ambao hawajiwezi katika Kanduyi constituency. Na mwaka huu pia tunakusudia aidha kuipatia hiyo 54 million ama juu kidogo, tunapenda tupandishe kiwango kidogo ili wanafunzi wetu waweze kukaa shuleni.
Tunagawa pesa kulingana na miradi ya watu ambao wameuliza, na ndio sababu imekuwa lengo moja ya sisi kuja hapa siku ya leo. Wananchi lazima walete proposal zao. Ours ni kupeana pesa kulingana na proposal za wananchi vile mmeona leo. Na project ambazo tunapeana ni zile project ambazo wao wameleta letu. Tukishapata hizo project, tuna forward hizo project zote vile zilivyo kwa National NGCDF. Na sasa hiyo wakati inatuletea court list imeapprove shule ngapi? Alright? Kazi yetu sasa ni kuangalia zile shule ambazo zimekuwa approved na kuwapa check, na vile fundi amesema kufuatilia kuona ya kwamba wametengeneza huo mradi vile waliazimia. Ni kuomba wakazi wa Kanduyi wawe pia waangalizi wa miradi yao. Hii miradi si ya CDF, ni miradi yao, si miradi ya mjumbe, ni miradi yao. Kwa hivyo tunawauliza wawe kwa ground na watusaidie katika uangalizi wa hiyo miradi ili ifanywe kwa njia inayofaa, na vile vile waweze kuchumika kuangalia ya kwamba miradi ambayo wanapewa ni kwa ajili ya uzao wetu unaokuja. Kwa hivyo isiharibike na wasingoje iharibike ili wakuje waseme mjumbe hajafanya ama afisi ya CDF ililala. Zote tuwajibike na tuweze kuangalia kwamba pesa yetu, kwa sababu ni pesa ya umma, imetumika kisawasawa.
We are happy, more than happy and elated to be called around by the national government CDF for their public participation, which has been undertaken without any much ado. We are very conscious about the development that the CDF, national government CDF, carries out in various constituencies, particularly in our Kanduyi constituency, because So many of the programs and developments have been undertaken by the National Government Constituency Development Fund. So our wish and aspirations is that it continues without being stopped anywhere by